Habari Tanzania, naitwa Santina Yusufu, ni mwigizaji wa Bongo Movie Tanzania, Video Vixen, pia ni modo na nafanya kazi pia za matangazo.
Nini? Unalocha nyi.
Movie nimeanza mwaka huu mwezi wa kwanza.
Una Mm.
Nilikuwa nafanya kazi hotelini.
Kumbe ndo mlivyo eh?
Siku moja wakaja madirector
Mna
walikuwepo watatu, ambaye ni Zagamba, Sayusi na Simbad. Walikuja na Chodo ambaye yule ameact movie ya Tajiri Mfupi.
Astaghfirullah. Umeona mlivyo na roho mbaya?
Basi siku ile walivyokuja nikaa nimewahudumia.
Yaani alafu mi siku nikija mi nawapenda.
Wakaniambia, wewe mbona kama unaonekana una kipaji hivi? Nikasema mimi napenda kuigiza, natamani siku moja niigize.
Aki mmenichoka.
Wakasema basi sawa, ngoja tuchukue namba zako alafu siku tutakutafuta.
Kwa hiyo wewe umefika kimya kimya au uliulizia?
Basi pale nikawapa namba zangu, mimi nikaendelea na shughuli zangu, wenyewe wakaondoka. Siku ya siku wakanipigia simu wakasema, tupo hapa Magomeni kwenu, njoo ufanye kazi, uje ushuti.
Mashikoro mangeni.
Nikasema sawa. Ndio ni kazi yangu nikaanzia hapo hapo sanaa, nikaanza kushuti tamthilia yao.
Mi nikitoka Moshi ndo nakuja huko kwenu.
Ndio kuanzia hapo nikaanza kufanya sanaa. Basi nikashuti ile tamthilia tukamaliza.
Nikupe nini Neema?
Ikatokea audition ya uongozi wa Kwetu Studio na Rado.
Nakuuliza umempa nini Neema? Mbona alivyotokaga huko alikuwa anasema hata sikai kabisa na mara begi kabisa huko.
Audition tukaenda tukafanya, nikapita, tukawa tunafanya mazoezi. Tulipokuwa tunafanya mazoezi, basi ikatokea yani lugha gongana Rado na uongozi wa Kwetu Studio, kwa hiyo mambo hayakwenda vizuri.
Au Zanzibari. Umempa ulozi, maana naye akikutana na mtu atamani hata kutoka sehemu.
Tukaachana nao. Pale tulipokuwa tunafanya mazoezi tukakutana na wasanii wengi wakubwa, kwa hiyo nikaa nafahamiana nao, nimefahamiana nao.
Mwambie hapo sisi pale tule biriani bamia. Na ajiandae pizza, sisi tunapeleka beseni kila mwezi, afu beseni lenyewe tunapeleka beseni kila mwezi.
Pale ndo nikaanza kupata connection ya hapa na pale. Watu wakipata kazi wananiambia, Santina uko wapi? Naambia nipo. Njoo ufanye kazi. Naenda nafanya kazi
Nitamtumia basi kabla sijaondoka.
na watu tofauti tofauti, napata kazi, nafanya video, nafanya movie, kazi za umodo nafanya. Mpaka sasa hivi nimefanya movie 6 na kuna nyingine sasa hivi tupo njiani tunakaribia kuifanya. Ya video nazo zipo kama 8 na zingine bado hazijatoka pia. Ya na katika changamoto kazi zangu nilizofanya, kwa mfano labda mmeenda location, mnafanya kazi, labda mnashoot movie. Ani muda, yani watu hawajali muda wa chakula, wanakuwa wanajali kazi zao, hawajali nyie wasanii. Tena sana sana sisi wasanii wachanga hawatujali, kwa sababu wale wasanii wakubwa, kwa mfano kama nauli wanapewa, hela ya chakula, muda wa chakula ukifika wanapewa, lakini nyie wasanii wadogo yani mnaambiwa kwa fanyeni kazi kwanza, sije mpate connection, mambo ya hela baadaye. Hiyo sio vizuri, inatakiwa na washauri, yani kwa mfano labda atakayekuwa na kazi au madirector, haki iwe sawa, kwa sababu kwani hata huyo msanii mdogo na yeye ana kipaji, na utakuta msanii mdogo ana kipaji kuliko msanii mkubwa. Msanii mkubwa anakuwa anauza sura tu, lakini msanii mdogo anafanya kazi kupita maelezo. Afu unashangaa msanii mkubwa ndo ana watu wanamjali sana kuliko msanii mdogo. Changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano kama sisi watoto wa kike, sisi tuna changamoto nyingi. Utakuta mtu anakuja, anataka kufanya kazi na wewe, anaingiza oh, kwanza mimi nikupate afu mimi nitakutoa. Kwa nini asiseme kuwa kwamba tufanye kazi, mambo mengine baadaye? Inatakiwa kwa mfano kama unataka kufanya kazi na mtu, mfanye kazi, lakini usiingize mambo mengine. Sisi tunapata changamoto kubwa sana watoto wa kike afu wasanii wachanga. Yaani mpaka unakata tamaa. Lakini nawashauri wasanii wenzangu yani wasanii underground, wasanii wenzangu wajiamini, wajione kwamba wenyewe wanaweza, wafanye kazi. Yaani wasidanganye danganye sijui na madirector sijui na kina nani, eti kwamba nikupe kazi ndo Yani labda wanakwambia nipe mzigo nikupe mzigo. So hivyo, yani wewe jiamini, wewe ukishajitambua kwamba wewe ni nani, basi hakuna kitu kinachoshindikana. Ya, jiamini kwamba wewe unaweza. Na kama unaweza, mtu anataka kasti yako, hawezi kusema sijui nipe mzigo nikupe mzigo. Lazima atafanya kazi na wewe. Lazima atafanya kazi na wewe tu. Lakini kama unajishusha, wote unajiona hujui, sijui au nisipofanya hivi ataninyima script au sitafanya kazi na yeye. Yani hiyo ndo inashusha, yani hivyo vitu ndo vinashusha sanaa yetu hapa Tanzania. Yani inatakiwa kila kitu kiwe sawa. Changamoto ni nyingi. Sometimes mnaweza mkaenda location huko mnashinda kutwa nzima, wasanii wadogo mnawekwa, wasanii wakubwa ndo wanaanza kushuti, wasanii wadogo wanawekwa mwishoni, na kama muda umeenda mnaruhusiwa hapo, amjala nauli mnaweza msipewe, mnarudi nyumbani hamna hata kitu, mna njaa. Mpaka nyumbani wanakwambia hasa kama movie upati hela, kwa nini usibaki nyumbani tu? Lakini kumbe madirector wanaweza kufanya, yani wanaweza wakafanya kila kitu kinawezekana. Kama wale wasanii wakubwa wameweza kupewa nauli, kwa nini hawa wadogo waishindikane? Wanaweza wakawapa, yani wakagawa hapa, hii inaenda wapi, hii inaenda wapi. Lakini wanavyofanya sio vizuri, eti kwa sababu ni underground. Underground anaweza akawa anajua kuliko hata msanii mkubwa anayejulikana. Changamoto ni hizo, lakini changamoto nyingi sana kwenye movie, lakini tamthilia zote nimelipwa vizuri tu. Kwenye movie ndo changamoto zinakuwa kama hivyo. Wengine wanakwambia tushuti, alafu tukimaliza kushuti labda movie ikitoka ndo utalipwa. Wengine movie ikitoka yani hawakujui, yani hamjuani, hawakujui, hataki kujua wala hataki mjuane. Hivyo inakuwa hivyo yani. Lakini tamthilia sina shaka nayo. Tamthilia zote nilizofanya nimelipwa. Na kwenye upande wa music nimefanya music, kwa bahati nzuri music zote nikifanya nalipwa, sina longolongo nao. Hivyo yani. Na mimi matarajio yangu nataka nije kuwa msanii mkubwa sana Afrika. Niwe kama Naomi Campbell. Namfuatiliaga dada huyo, namfuatiliaga huyo dada sana yani. Na hapa Bongo pia, yani napenda siku moja nije nifanye kazi na Wema Sepetu, Mona Lisa, Lia Mahali. Hawa watu nawapenda sana na nawakubali kupita maelezo. Nawapenda sana, natamani siku moja nifanye nao kazi. Kama watu wanataka kufanya kazi na mimi, movie au videos, au kama wana kazi za matangazo, wanifollow Instagram, wanitafute Instagram kwa jina la Santina Yusuf, watanipata. Na kuna kazi zangu zingine na postigi YouTube, account inaitwa Royal Vision Entertainment, wataniona pale. Yeah. Napenda kuwashukuru mashabiki zangu, na pia wakae mkao wa kula, kuna kitu kipya kizuri kipo njiani kinakuja, wakae mkao wa kula. Napenda kuwashukuru sana mashabiki zangu na muendelee hivyo hivyo kunisapoti, na napenda kuishukuru chaneli yetu ya Wasanii TV TZ kwa kutupa sisi fursa wasanii wadogo kuelezea changamoto tunazokutana nazo na vitu tutakavyokuja kuvihitaji huko mbeleni. Nawashukuru sana.